Operesheni kubwa ya kwanza kufanyika mkoani Dodoma, ikiashiria kuwa tatizo la kilimo cha bangi lipo katika maeneo haya. Mamlaka kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama itaendelea kuchukua hatua kali kuhakikisha kuwa uzalishaji, biashara na matumizi ya dawa za kulevya vinadhibitiwa kwa nguvu zote katika makao makuu ya nchi na maeneo yote hapa nchini, na wale wote watakaokuwa wanaendelea kufanya kilimo cha bangi katika maeneo haya, hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Operesheni ya Kondoa ni sehemu ya juhudi endelevu za mamlaka katika kupambana na dawa za kulevya nchi nzima. Kwa kuzingatia hilo, operesheni mbalimbali zimeendelea kufanyika katika mikoa mbalimbali katika ofisi za kanda ili kuhakikisha tunapotokomeza kabisa biashara haramu ya dawa za kulevya hapa nchini. Kwa kipindi cha Januari hadi Februari 2025, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kupitia ofisi zake za kanda katika mikoa ya Arusha, Mwanza, Mbeya, Mtwara na Dar es Salaam imefanikiwa kukamata jumla ya kilogramu 790.528 za dawa za kulevya na kuteketeza mashamba ya bangi katika maeneo mbalimbali.
Baadhi ya vijana na hususan vijana walijikita katika kilimo cha bangi. Madhara ni makubwa pale unapokuwa wanatumia madawa kulevya, kwa sababu vijana wengi tayari walikuwa wameshaanza kuathirika kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kila kijana alikuwa mwingine analima kwa sababu ya pesa, lakini pia wengine walijiingiza katika utumiaji wa madawa hayo.
Hatua tunazochukua katika kata kwa ajili ya kutokomeza haya madawa ya kulevya ni kwanza kabisa tunafanya mikutano mbalimbali ya kuwaelimisha wananchi waepukane na kilimo hiki cha madawa ya kulevya, lakini pia tunafanya doria mbalimbali katika msitu huu kwa kushirikiana na polisi jamii, lakini na askari wa jeshi la akiba.
Shukuru sana wananchi waliojitolea kwa nguvu zao kuja kupambana kuhakikisha kwamba wanalinda vizazi vyao kupitia kufyeka hizi bangi hizi. Misitu hii ambayo ilihifadhiwa na mababu zetu ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Tutaendelea na doria za kila siku na tumekwisha jadiliana na uongozi wa kijiji na kata ya Ubi na wamekubali kutoa ushirikiano wenyewe kama wananchi. Wamesema wenyewe ndio watakuwa nguvu kazi za kuhakikisha kwamba tunashinda pamoja huku.